Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya RS Berkane dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Kwa maana kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kimefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Chakdar Lukombe kwa kupiga mkwaju wa penati. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya RS Berkane imeweza kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa vinara wa kundi D, kundi ambalo linakutanisha klabu ya soka ya Simba, klabu ya soka ya ASEC Mimosas na USG Gendarmerie. Kwa upande wa Simba, wao wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-0 katika dimba la Mkapa, ambapo mpaka sasa msimamo wa kundi D ikiwa timu zote tayari zimecheza michezo sita. Klabu ya soka ya RS Berkane wameweza kucheza michezo sita, wameshinda michezo mitatu, wamedraw mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili, wana alama 10. Lakini Simba nao si kipolepole. Simba wamecheza michezo sita, wameshinda michezo mitatu, wamedraw mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Sema Simba na RS Berkane wanatofautiana magoli ya kufunga ni ya kufungwa, lakini Simba wameweza kufuzu hatua ya robo fainali, huku klabu ya soka ya RS Berkane nao kwa upande wao wameweza kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuambie kwa upande wako, unatamani kuiona klabu ya soka Simba ikipangiwa na timu gani kati ya TP Mazembe, Al Ahli Tripoli na klabu ya soka ya Orlando Pirates kutokea South Africa? Nenda na comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, bye bye.